Mashabiki wa mwanamuziki mashuhuri wa nyimbo za Kikalenjin Diana Chemutai wameendelea kuelezea masikitiko kufuatia habari za kifo cha mwimbaji huyo. Chemutai almaarufu Chelele amepatikana ameuawa nyumbani kwake mjini Bomet. Agnes Penda na taarifa hiyo kwa kina.
Alfajiri ya leo, jamaa na marafiki na mashabiki wa mwanamuziki Diana Chemutai Musila maarufu kama Chelele walipata habari za kusikitisha. Mwili wa Diana Chelele ulipatikana nyumbani mwake katika mtaa wa Chakapwen mjini Bomet. Kulingana na polisi, mwili huo ulikuwa na majeraha ya panga, kukidaiwa kuwa huenda aliuawa na mwili wake kuletwa nyumbani.
Home has been deserted for some time, and we think that the stage was sort of stage managed. We are trying to look for a lead to see exactly what might happen, what might have happened.
Familia ya Chelele iliripoti kupotea kwake yapata siku 3 zilizopita.
Juzi sister yake alikuja kwangu kaniuliza namba ya Pore Mr. kutoka Kass. Nikauliza yeye ni kwa nini unauliza namba ya Pore? Akasema kuna kitu mimi nataka nini aeleze watu ama aulize watu. Nikauliza yeye ni nini? Kwa sababu nilikuwa naona yeye akona huzuni kidogo, mpaka akaniambia sister yake Chelele ndio amepotea for 3 days.
Haijafahamika ni nani aliyefanya kitendo hicho, lakini itakumbukwa kuwa Chelele alikuwa na matatizo ya kinyumbani na mumewe ambaye ni afisa wa polisi wa utawala, hasa baada ya kutaka talaka, muda tu baada ya mumewe kutiwa nguvuni kwa kumuua mwanamume aliyedaiwa kuwa na uhusiano wa kimapenzi na Chelele. Wakazi wa Bomet na jamii ya Kalenjin kwa jumla wameelezea masikitiko yao kufuatia mkasa huo.
Tumeshikwa na mshangao siku ya leo kupata mwimbaji wetu mashauri ameuliwa, na tunahimiza serikali wafuatilie, wachunguze kabisa, kwa sababu watu wamejulikana kama hawa wakiuliwa ni pigo kubwa kwetu.
Enyewe vile tulifika hapa tumemwona, tumeona saa damu yenye iko kwa nyumba huko. Hii inaonekana kwamba hii ilikuwa kitu yenye ilikuwa imepangwa.
Chelele ambaye amefahamika kwa uimbaji wa nyimbo katika lugha ya Kikalenjin amewaacha watoto wawili pacha. Agnes Penda, KTN Leo Wikendi.